قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.
Allahu akbar adada ma kabbara almutakabbirun. Allahu akbar adada ma kabbara alhujjaj fi baiti llahi alharam. Allahu akbar adada ma hajju wa labbaw inda albayti walmash'ari alharam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema ambayo ametuneemeshea. Tunafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzimaliza. La in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawazidishia. Wala in kafartum, na mkikufuru neema ya Allah, inna adhabi la shadid, hakika ya adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kali sana. Ibadallah, leo ni siku ya mwisho katika masiku bora duniani. Hakuna siku bora kuliko hizi siku bora. Allah ameapa na hizi siku, walfajr wa layalin ashr, kwa fajr, kwa wakati wa alfajiri, na siku 10 ambazo zilikuwa ni siku 10 za Dhulhijja. Ilianza siku ya kwanza mpaka leo siku ya 10. Hizi ni siku Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ma min ayamin al'amalu salih ahabbu ila Allahi fihin, hakuna amali mzuri bora mbele ya Mwenyezi Mungu unaweza kufanya zaidi ya masiku hizi 10. Hizi ndio siku bora ambazo hakuna siku zinashinda hizi siku, bal hata siku 10 za mwisho za Ramadhan sio bora kuliko hizi siku. Lakini maulama walireconcile between siku 10 za mwisho za Ramadhan na siku za kwanza 10 za Dhulhijja. Akasema maulama wakasema usiku wa Ramadhan, 10 ya mwisho ya Ramadhan ni bora kwa sababu kuna Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, hakika ya Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 10,000. Kwa hivyo taban usiku na watanahabaisha, imam akitoa khutba iwe ya Ijumaa iwe ya Eid, hufai kuongea, hufai kutoka. Ukitaka fadhila ya Eid, kaa chini, sikiza khutba na sala, lakini mtu asipige kelele. Man lagha, ule atacheza, hana fadhila ya Jumaa ama ya salatul Eid. Umekuja kutafuta fadhila, umekuja kuswali msikitini ili upate ridha ya Mwenyezi Mungu. Tulia, sikiza khutba bila kucheza cheza, na watoto waache kucheza. Ibadallah, na mchana wa Dhulhijja kuna siku bora ambayo ni siku itlaqan, hakuna siku mzuri kuliko hiyo siku. Hiyo ni siku ya Arafa ambayo ilikuwa jana. Allah anasema was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Shahid wa mashhud, yawmu Arafa, siku ya Arafa. Ma min yawm, hakuna siku bora jua imechomoza kama siku ya Arafa. Hiyo ndiyo siku mahujaji wako kwa Arafat. Allah jalla jalalu yubahi bihimul malaika, Allah anajifakhiri kwa malaika, anawaambia undhur ila ibadi, angalieni waja wangu, atuni shu'afan ghubara, wamenikujia wakiwa na vumbi, wakiwa wamechoka. Wamekuja kufanya nini? Wamekuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndiyo siku bora ambayo dua ndani yake ilikuwa inakubalika. Kama umepoteza fadhila ya jana, wallahi unafaa kujililia, hata unafaa ulie mwaka mzima. Ilikuwa ndiyo siku bora. Maulama walikuwa wanasema siku moja ya 10 ya Dhulhijja ukilinganisha na siku zingine ni kama siku 1000. Yaani kwa fadhila ya siku zingine na fadhila ya siku moja ya 10 ya Dhulhijja ni mara 1000 kwa fadhila, na siku ya Arafa ni mara 10,000. Hiyo ndio siku Mtume alisema khairu dua, khairu bora ya dua, dua yaumu Arafa, ni dua ya siku ya Arafa. Wa Khairu ma qult, na ile kitu bora nilisema, ana wan nabiyun, mimi na manabii kabla yangu, yani kabla yangu, kabla ya mtume, yani min qabli, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ibadallah, alhajj i'lan an at-tauhid. Hajj inatangaza tauhid. Tauhid ni nini? Kumwabudu Mungu mmoja. Uislamu umekuja kulingania dini moja. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya Uislamu ni dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira islami dinan falan yuqbala minhu, yule atachukua dini sio Uislamu hatakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, hakuna dini imekamilika kama dini ya Uislamu. Hakuna dini ambayo iko na mpangilio kama dini ya Uislamu. Walima la wakad akmalahu Allahu jalla wa ala yawmu Arafa. Bora mbona isikuwe dini kamili? Na Allah alishuhudia dini imekamilika siku ya Arafa, haji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipotoa khutba yake mrefu, akatajia watu nasiha, akapatia watu maalimuddin, akawaambia wa antum tusaluna anni, nyinyi mtaulizwa kunihusu, fama antum qailun, mtasema nini? Wakasema tunashuhudia umefikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Rasul akainua sallallahu alaihi wasallam kidole chake kwa mbingu akasema, Allahumma shhad, ewe Allah shuhudia, hawa wameshuhudia kwamba niliwafikishia ujumbe wako. Hapo hapo ikashuka hii aya, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, nimewakamilishia neema zangu zote, wa raditu lakum alislam dina, nimeridhia Uislamu ukuwe ni dini. Ibadallah, tunaona zile dini ambazo zilikuwa zina mu'tabar, dini ambazo zilikuwa zimepewa vitabu, kulikuwa na manabii ambao wametumwa, Nabii Musa alayhi salam na Isa alayhi salam. Tunaona vile wanachezea dini zao, tumeona vile wameharibu dini yao, tumeona vile Mayahudi walibadilisha Taurat ili yatamasha maa masalihihim, ili iende na matamanio yao. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, adhabu kali kwa wale wanaandika kitabu Taurat kwa mkono yao. Thumma yaquluna hadha min indillah, wanasema hii ni kutoka kwa Allah. Liyashtaru bihi thamanan qalila, wanataka kuuza wapate, wanauza dini yao, kama vile watu wengine Allah waongoze. Kuna watu wako tayari kuuza dini yao kwa sababu ya raha ya dunia fupi fupi. Bali Mayahudi wakamtukana Nabii Isa alayhi salam na wakakataa Injili. Wakakuja Wakristo wakapewa Injili ambayo ilipewa Nabii Isa alayhi salam. Pia na wao alikuja mtu anaitwa Paul akabadilisha dini ya Kikristo ikafanywa ni dini ya mchezo. Anafanya, anakuja mtu anamkanyaga juu juu, anakwambia sijui nitakuombea, sijui nitakupatia mali. Mali inatafutwa kwa njia ya halali. Mtoto anatafutwa kwa kuoa halali, unapata mtoto. Afya inapatikana kwa kujichunga na kwenda kwa daktari akuangalie, sio kwenda kanisani unaimbaimba na unaombaomba. Unatafuta kisha unamwambia ya Allah, mimi nimefanya juhudi yangu, ya Allah nibarikie. Ibadallah, sisi Waislamu tuko na fadhila juu ya hawa wote. Kwa sababu gani? Mayahudi walimkataa Nabii Isa, Wakristo walimkataa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sisi tumemkubali Nabii Musa, tumemkubali Nabii Isa na tukaamini Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama mtume wa mwisho. Kwa hivyo hawa watu hawezi kutueleza kitu. Hii ndiyo dini ya Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii Ibrahim wa kullu al-anbiya, na kila mitume. Ndio maana haji inatangaza shairat tauhid, kumwabudu Allah. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku ya Arafa, la ilaha illa Allah, kwamba hakuna anafaa kuabudiwa illa Allah, Muhammad yani wahdahu la sharika la, ako peke yake hana washirika, lahul mulk, Allah ndiye ako na ufalme, walahul hamd, Allah ndiye ako na anahimidiwa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah anaweza kila kitu. Ibadallah, Katika hizi siku mahujaji wanasema labbaik Allahumma labbaik, ya Allah tumeitikia wito wako, ya Allah tumeitikia wito wako. Labbaik la sharika laka labbaik, ya Allah tumeitikia wito kwamba hakuna mshirika na Allah. Allah hana washirika, Allah ako peke yake, fi mulkihi, katika ufalme wake, wa fi khalqihi, katika kuumba kwake, wa fi tadabburihi, na kila kitu anafanya. Qul huwa Allahu ahad, sema Allah ni mmoja. Allahu samad, Allah ni samud, ilayhi yasmudu alkhalaiq. Sote tunamwendea Allah, sio Allah anatukujia. Ni kama vile Allah alisema Allahu la ilaha illa huwa alhayy alqayyum. Alhayy hayatun kamila, Allah ako na uhai ambao hauna mwanzo ama mwisho. Uhai wetu uko na mwanzo, tulizaliwa, na uko na mwisho, tutakufa. Allah kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu itaangamia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alqayyumiyya alqaimu binafsihi, Allah amesimama peke yake, hahitaji mtu yoyote yule. Sisi ndio tunamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda, hakika ya himdi zote, wa ni'ma, na neema zote, laka wal mulk, ni yako na ufalme wako, la sharika lak, hauna ushirika na mtu yoyote, jalla jalalu. Ibadallah, leo ni ile siku ambayo tunatekeleza ibada kubwa ya kuchinja. Pia wale wako haji wanafanya ibada, na sisi ambao hatukujaliwa kwenda haji tuko na ibada tunafaa kufanya ambayo ni ibada ya kuchinja. Fasalli lirabbika wanhar dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Yule anatukuza zile shiar za Mwenyezi Mungu, zile awamir za Mwenyezi Mungu, hiyo inaonyesha takwa kwa kalbi. Waman yabkhal, yule ambaye anakuwa bakhili, fa innama yabkhal ala nafsihi, unakuwa bakhili kwa nafsi yako. Hii mali uko nayo, hii ambayo unaifanyia ubakhili, ujue imetoka kwa Mwenyezi Mungu, ujue Allah akitaka ataichukua, na hakuna mahali imeandikwa kathratul mal dilalatun ala ni'ma. Hakuna mahali imesemekana kwamba wingi wa mali ni neema. Labda hata Allah yumhiluk, anakungoja, akikuchukua siku ya Kiyama anakuwa akhzan aziza, anakuchukua na nguvu. Kwa hivyo usicheze na hii mali. Almal malullah, mali ni ya Mwenyezi Mungu. Toa zaka, toa sadaka, chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utaulizwa siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu alikuwa maskini kama kumshinda Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini ikifika hali kama hizi, Rasul sallallahu alaihi wasallam dhaha bikabshain, alichinja siku ya Eid na kondoo wawili, amlahain alaqranain. Amlahain ako black and white, kondoo wale wako black and white, aqranain wako na pembe. Alipokuwa akichinja akasema bismillah, Allahumma taqabbal min ali Muhammad, ya Allah kubali katika familia ya Muhammad, wa min ummatihi, na umma wake. Na pia alipochinja alifanya dua akasema Allahumma hadha anni, ya Allah hii ni yangu, wa an ahli, na familia yangu, wa amman lam yudhahi min ummati, na kila mtu hataweza kuchinja katika umma wangu. Hii ndio kuonyesha kwamba umoja wa Uislamu. Kwa hivyo kila mtu ukikuwa kwa familia, wewe baba ndio peke yako unafaa kuchinja, hiyo ndio wajibu. Ibadallah, ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema walbudna ja'alnaha min sha'airillahi lakum fiha khair fadhkuru isma Allahi 'alayha sawaf fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu alqani'a walmu'tar kadhalik sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Badan albudna ni ile mnyama ambao anachinjwa. Allah ametuletea sakharahu lana. Wakati unachinja taja jina ya Mwenyezi Mungu, bismillah, Allahu akbar. Kisha akasema fa idha wajabat junubuha, wakati umechinja ule mnyama akafariki, ukatoa nyama, fakulu minha, kuleni katika hiyo nyama. Wa at'imu alqani'a walmu'tar, lisheni. Alqani' ni yule mtu haulizi kwa sababu hataki kuomba watu. Mtu ako na shida lakini haombi kwa sababu hataki kusumbuana na watu. Walmu'tar ni faqir alladhi yas'al lilhaja, ni yule anauliza kwa haja. Kwa hivyo hii ni siku ya furaha yako na wengine.
Patia wengine ibadallah. Na ikhwani fillah, kitu muhimu ukumbuke, Imam Ibn Rajab alitoa nasiha kwa kila mtu, akasema man lam yastati' wuqufa bi'Arafa, yule hataweza kusimama Arafa, faliyaqif inda hudud Allahi alladhi arafa, asimame kwa mipaka ya Mwenyezi Mungu ile anajua, usivuke mipaka ya Mwenyezi Mungu. Allah adhabu yake ni kali. Usifanye muharramat, usiingie katika haramu, usiingie katika mambo ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu. Kaa kwa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Waman lam yastati' mabit bil Muzdalifa, yule hataweza kulala Muzdalifa. Watu wakitoka Arafa jioni wanaenda kulala Muzdalifa. Faliyabit inda Allah, inda ta'ati Allah, lala katika taa ya Mwenyezi Mungu, kumtii Allah. Liyuzlifahu wa yuqarriba, Allah atakuweka karibu. Waman lam yastati' dhabu alhadi bimina, yule hataweza kuchinja Mina, Arafa huko haji. Mina ni mahali watu wanalala leo, kesho na kesho kutwa, na hiyo siku ingine watalala Mina. Kama hutaweza kuchinja Mina, faliyadhbah hawa, chinja matamanio yako ambayo inakupeleka kwa haramu, litablugha bihi almuna, ufike katika juu mbele Mwenyezi Mungu akuweke karibu, akuweke katika watu wema zaidi. Waman lam yastati' wusula ila albayti li'annahu ba'id, yule hawezi kufika Kaaba kwa sababu ni mbali, falyaksud rabb albayt, basi kusudia Mungu wa hiyo nyumba, falyabudu rabba hadha albayt, Kaaba. Falyaksud rabb albayt fa innahu aqrabu minhu min habl alwarid. Allah ako karibu na wewe kuliko kuna vein moja inakuwaga hapa imeshikana na ni ndogo sana. Allah amesema, ameitaja pia kwa Qur'an. Allah ako karibu na wewe kuliko hiyo vein, ibadallah. Kwa hivyo ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Laisa al-Eid liman labisa al-jadid. Eid sio mtu amevaa nguo mpya, walakin al-Eid liman khafa yawm al-Eid, ni yule ambaye ameogopa siku ya Kiyama, ibadallah. Kwa hivyo uogope ile siku utakutana na Mungu wako. Wangapi walikuwa na sisi Ramadhan, hawako na sisi. Bali mimi nawapatia mfano wake, mfano imetokea. Mimi nilikuwa na rafiki yangu tunaishi majirani, alikuwa na mashida ya mwili, akasema mimi naenda haji. Familia yake inamuuliza unaenda umra na hii hali yako? Akasema nikikufa nizikwe huko. Hiyo ndio maneno mwisho aliambia familia yake. Akaenda akafanya umra, akamaliza umra. Baada ya wiki moja ya Eid anarudi, akiwa tu kwa airport akaanguka chini akafariki. Wewe, huyu mtu amekufia mahali mzuri, alikuwa anatarajia kurudi kwa familia yake. Wewe ni nini uko na garantii utafika ile siku nyingine? Hii ni maneno tunasikia kila siku, hizi ni maneno tunaimbiwa kila siku, lakini wallahi itakuja kuwa siku moja. Innama tuaduna lawaqi', hakika ya ile kitu Allah ameahidi itatokea hatman. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ibadallah, maadama leo ni siku kubwa na leo ndio wakati mwingi katika mahali hii tunakutana watu wengi, ningependa tu mwisho kuwapatia nasiha kama tatu. Ya kwanza, leo ni siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ukiwa unatembea barabarani, ukiwa unalala, ukiwa kwa nyumba, toa takbir peke yako. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Piga takbir. Unahitaji hii iongeze hasanati yako siku ya Kiyama. Wewe saa hii unatarajia ni nini utapeleka mbele ya Mwenyezi Mungu? Abu Huraira radhiyallahu anhu, Jami'u Sunnah Rasul, alijumuisha sunna ya Mtume, ambaye alikusanya hadithi za Mtume. Ako kwa kitanda kifo, analia, anaulizwa ma yubki, unalia kwa nini? Akasema abki ala bu'di safari, nalia kwa sababu safari yangu ilikuwa mrefu, yani nimeishi miaka mingi. Wa qillati zadi, azad ni kalima ya Kiarabu Ni ile kitu watu walikuwa wanabeba kwa safari, chakula, maji. Saa hii watu wanabeba pesa. Kitambo watu walikuwa wanabeba maji na hizi vitu. Hiyo ndio inaitwa zad. Ndio maana Allah alisema kwa ile aya ya Hajj, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Beba zad, beba akiba yako, na akiba kubwa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo piga takbir. Jambo la pili, ikhwani fillah, wakati tunaishi kwa society kama hii na society nyingine, ukitaka kukuwa na amani na watu, Mtume alitupatia njia tatu, alitutahadharisha na vitu tatu. Akatuambia, inna Allaha kariha ilaikum thalath, Allah anachukia kwenu vitu tatu. Mtu ambaye anafanya hizi vitu, Allah anachukia hizi vitendo. Qila waqala, maneno haina maana. Unachunguza jirani yako leo amekula nini, mtoto wake amefanya nini, sijui hata kama ameingia kwa dhambi, hufai kuongea. Kama huwezi kumpea nasiha, funga mdomo yako. Kama huwezi enda kumnasihi, usiende kumsengenya. O, fulani alizini, fulani anakula riba, fulani ni mwizi. Kama huwezi kumnasihi, funga mdomo wako. Wakati unaruhusiwa peke yake kusema matendo ya mtu na sio kusengenya, ni wakati mtu ni muovu, mwizi, muuaji, mzinifu. Unawambia watu huyu mtu ako hivi, na usiogope lauma talaim fillah, usiogope lawama kwa Mwenyezi Mungu. Huyu mtu unamjua tabia yake, akiingia kwa madhambi kwa sababu yako, wewe utabeba hiyo dhambi yake pia. Qila waqal ni maneno haina maana, kusengenyana, kuongeleana vibaya, kuongea maneno haina maana, hiyo ndio inaitwa qila waqal. Ya pili, kathratu sual. Hii gari ulinunua wapi? Hii simu umenunua wapi? Hii umefanya nini? Kuuliza watu maswali mingi hawapendi. Kathratu sual ni makosa katika Uislamu. Wa idha'atul mal, kupoteza mali. Allah amekupea mali, nimewambia ukifanya israf utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine, ikhwani fillah, maadama sisi ni Waislamu, Allah ametuhalalishia vitu mingi mzuri na ametuharamishia kila kitu ambao ni mbaya. Katika mambo ambayo ametuharamishia na imeingia kwa umma wa Uislamu ni mziki, ikuwe ni kwa nyumba ya mtu, ikuwe ni kwa munasabati kama harusi, kama sherehe, kama nini, ikuwe wengine bal anaweka mwimbo inasifu Yesu kama Mungu na hajui ama anajua Yesu ni Mungu. Yesu mwenyewe ataruka, Isa alayhi salam ataruka siku ya Kiyama, ataulizwa anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, wewe ndio uliambia watu wakuchukue Mungu pasi na mimi? Atasema subhanak, umetukuka ya Allah, ma yanbaghi li, haikuwa mimi niwaambie. In kuntu qultu, kama nilisema, faqad alimta, ungejua. Ta'lamu ma fi nafsi, unajua ile kitu kwa nafsi yangu, wala ta'lamu wa ma a'lamu ma fi nafsi, na sijui ile kitu kwa nafsi yako. Wengine bal tunaishi na majirani, mtu anaweka mziki full blast, wewe huoni kama kuna jirani ako na watoto, kuna jirani hapendi hiyo upuzi, kuna jirani anachukia. Kama tunataka kuishi na heshima, tuache kwanza mziki na kitu yote Allah ameharamisha. Hizi ni vitu. Kuna alim aliandika vitabu akaandika muharramat istahana biha nas, vitu Allah ameharamisha watu hawajali. Ya kwanza ni riba, alitaja watu wanakula riba ni kama si haramu, yani ni kama ni halali kwao. Bali siku hizi ukisimama kwa mimbar unaongea kuhusu riba, kila mtu anakasirika, kila mtu anakasirika. Sababu ya nini? Watu wengi wako kwa hii balaa, wakuwe ni wafanyabiashara, sijui wakuwe kwa hizi chama, sijui wakuwe wapi. Kitu ingine, hii mambo ambayo Allah ameharamisha, ujue siku ya Kiyama ni katika kabair, zinaitwa madhambi kubwa kubwa. Usipofanya tauba saa hii, Allah atakusamehea saa hii. Usipofanya saa hii, ujue mbele ya Mwenyezi Mungu utafufuliwa na adhabu kali. Hiyo ndio Allah amegarantii. Kwa hivyo hizi mambo za mziki, hii mambo ya pombe pia alitaja. Saa hii Waislamu ni walevi kuliko wasiokuwa Waislamu. Bal sisi Waislamu tumeharamishiwa muskirat, kitu yote inalewesha. Lakini siku hizi Waislamu kila mahali, ikiwe ni hapa, ikiwe mahali ingine, watu ni walevi kupitia kiasi, especially vijana wadogo. Watu wanatembea kama zombies. Na mimi nawaambia leo na kila siku nitawaambia, hii ni nasiha. Ukitaka kusalimika siku ya Kiyama, ukitaka kukua salama, Enda mbele ya Mwenyezi Mungu hujaguza mali ya mtu. Siku ya Kiyama kuna mtu ataletwa, aliswali, alifunga, alifanya haji, kila ibada alifanya. Huyu mtu anakuja, wakad shatama hadha, alitukana huyu, wa akala mala hadha, alikula mali ya huyu, wa qadhafa hadha, alimtuhumu huyu na zinaa, akamuua huyu, akamfanyia huyu huyu. Siku ya Kiyama hakuna kulipana na pesa. Ukiruka, ya Allah, sikusema hiyo ndio kawaida ya binadamu. Ataruka, mdomo yako inafungwa, mikono ndio inaongea. Inachukuliwa mema yako, inapewa yule uliodhulumu. Kama ulidhulumu watu milioni 1, amali yako yote itachukuliwa ipatiwe hawa watu. Unabaki zero. Nini imebaki? Dhambi zako zinachukuliwa zao, wewe unabebeshwa, unaingizwa motoni kwa sababu ya dhulma. Ogopeni dhulma. Na katika kuogopa kukula mali ya watu, jichunge sana mali yako inatoka wapi. Jichunge mwenye anakupatia mali anatoa wapi. Hata mfano mtu anajenga, mtu akakuja akakwambia niko na simiti na kuuzia, muulize uko na hardware? Ulikuwa unajenga kwako? Hii simiti umetoa wapi? Oh, nimecheza cheza deal nikachukua kwa site yangu, kwa site ya bosi yangu nimekuletea. Usikubali kununua kitu kama hiyo. Siku ya Kiyama wewe utakuwa ni shariki katika hiyo dhulma. Msisaidiane. Hata kila mtu akuwe mwanasiasa, asimame ambie watu maneno ile ataambia watu. Ukichezea mali ya watu ya umma utaulizwa. Ukichezea mali ya mtu yoyote utaulizwa, ikhwani fillah. Siku hizi watu wanachezea, mtu anakopa deni inakuwa ndio khalas wassalam. Nikopeshe 10,000 nitakulipa next week wallahi, na anaapa. Anapewa hiyo pesa. Inapita 1 week, 2 years, 3 years, anacheka. Mimi ni mjanja sana, mimi ni mjanja, najua kudoji huyu mtu. Unakopa Safaricom na ni haramu mjue. Unasema Safaricom ni matajiri, watajilipa hiyo pesa. Unakopa sijui ililaunchiwa juzi Hustler Fund na ni haramu na ni riba. Unasema serikali iko na pesa mingi. Ujue hiyo ni deni. Ala dhimmatik, iko juu yako na utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awwalu ma yuqda ba'da salawat, baada ya sala, kitu ya kwanza itaulizwa ni huquqi nas, ni haki za watu. Kwa hivyo tuogopeni Mwenyezi Mungu. Hii ni wakati ya kurudia Mungu wetu. Allah ni Ghafurur Rahim. Allah anasamehea. Allah anasamehea kuliko vile wewe unadhani. Na usikubali kudhulumu na usikubali kudhulumiwa. La tadhlimuna wala yudhlamun. Usikubali kudhulumu na usikubali kudhulumiwa. Ittaqi dhulm, ogopa dhulma, fa innahu dhulumat yawm alqiyama, kwa sababu ni giza siku ya Kiyama, ibadallah. Kwa hivyo asas ama ujumbe unafaa kuchukua leo ni kumwogopa na kumrudia. Usicheze Mwenyezi Mungu, mchezei. Yamkurun wa yamkurullah. Unachezea Mwenyezi Mungu mchezo mchezo, kumbe Allah anakuona. Kama ulikuwa uswali, anza kuswali. Kama ulikuwa ufungi, anza kufunga. Kama ulikuwa ufanye ibada, kama uko katika njia za haramu, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujue kwamba mwisho haki ya jirani ni kubwa kuliko haki ya mtu mwingine. Akuwe jirani ni Muislamu, akuwe jirani sio Muislamu, ako na haki ya kuhifadhiwa heshima yake, ako na haki ya kuhifadhiwa aibu zake, ako na haki ya kuhifadhiwa. Hata jirani akilala njaa, wewe ndio utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumuogopeni na tuombe Allah aturudishe. Nasaluhu an yaruddana ilayhi raddan jamila. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aslih shabab al-muslimin. Allahumma aslih shabab al-muslimin. Allahumma aslih shabab al-muslimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma ab'ad عن المحرمات، اللهم أبعدنا عن المحرمات، اللهم أبعد عنا عن المحرمات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين، وفرج هم عن المهمومين، اللهم فرج هم عن المهمومين، اللهم اقضي حوائجنا كلها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك في هذه الأيام المباركة أن توفقنا لما تحبه وترضى. اللهم إنا نسألك في هذه الأيام المباركة العشر ذي الحجة أن تغفر لنا في مقامنا هذا، ألا تدع في مقامنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعملا متقبل مبرور. حج عيدكم مبارك، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.